Lakini kweli nilikuwa na mahera madola ya Amerika. Nikaomba nesi moja kwanza, nikamuuliza wanauza aje? Bei alitaja, nikastuka. Akasema wanauza naira 300 na kitu. Nikastuka, kasema nanunua ploti au nanunua gari au pikipiki? Dawa tu ya maumivu, sababu nilikuwa na maumivu kali, dawa ya kukata maumivu. Wananiambia naira 300 na kitu,
Ambao ni kama dola ngapi kipindi hiko?
kama dola kama 15 hivi hadi 20, 25 niseme. Nikastuka. Liberia dawa hilo nilitaka dola 1.5 afike dola 2, haifiki. Sasa wananiambia mamia. Ndo pale kwanza nilianza kujuta. Tukakuta mainchi wengine uchumi mbaya, hera, wanakula hera na maelfu. Maneno hii mimi nasema kila Mliberia ambayo alikimbia nchi ya Liberia kwenda mainchi jirani anaweza kukubali na mimi. Hamna Mliberia ambaye hajashangaa, hajajuta kwamba Mungu, sababu gani tuliharibu nchi yetu tamu?
Mlianza kujuta.
Kaanza kujuta. Halafu mimi naweza kukwambia ndugu yangu, sasa hivi niko miaka 65, lakini naomba Mungu hadi nife, hadi kifo, sitaki kujikuta na mazingira ya vita. Sasa hivi niko Mwanza, nikiona kwamba hapa vita nakuja, hamna namna ya kuondoka kabisa. Kitanda changu, meza yangu, nikiona hapa vita nakuja, kitanda changu, kila kitu ambayo yangu ametengeneza na mbao, ningevunja vunja zote, ningeweka pamoja, ningetengeneza kitu Kiingereza nasema raft. Ningepanda juu, ningeenda ziwani, ningejisukuma inipeleke popote, hata sijui naenda wapi, ila nimeisha weka nafasi kati mimi na mazingira ya vita, sababu vita azae toto mzuri, toto azae vita azae toto vizuri. Hamuna kitu mbaya kama kukuwa mkimbizi, sababu tangu nilikuja hapa, saa nyingine nikikaa kati watu nasikia tumechoka hapa, tutaoneshana, tutapigana, tutafanya hivyo. Na waangalia, naona huzuni. Huyo hajui vita,
Anayetamka hayo maneno.
hajui vita. Mimi nawaomba wa ndugu zangu Tanzania, sababu sasa hivi zaidi ya miaka 10 na niko nchini hapa, mimi Mtanzania. Nawaomba wa ndugu zangu wa Tanzania, tutafute solution nyingine kwa shida yetu kuliko kuiga vita. Ukiona binadamu Anakimbia, anaacha makazi yake ambaye alizaliwa, wazazi yake na wazazi ya wazazi wake, ukoo yake, kitovu cha maisha yake anaacha, anakimbia kwenda nchi nyingine. Unajua inamaanisha nini? Maana yake amepoteza kila kitu, hata haki ya kuishi maisha Mungu alimpa anaweza kupoteza haki hiyo ya kuishi kila wakati. Ndio hii maana ya ukimbizi. Ukimbizi. Usione mtu akimbia nchi yake ajili ya vita umucheke au umuonee au muzarau. Kitu alisababisha wewe kumuita mkimbizi, ukijua, angekuwa ulijua, usingethubutu kumuita, kumdharau, kumuonea. Maana ya ukimbizi, nyumbani yako ulizaliwa, umekosa haki ya ulishi, umekosa haki ya kulala ndani ya nyumba, umekosa haki ya kumiliki mke yako na watoto wako. Kama wewe tajiri, haki ya kumiliki nyumba yako, magari yako, mali yako imeshaenda. Imeenda wapi? Imeenda na mkono ya mwenye bunduki. Halafu wewe raia wa kawaida, mfanya biashara, wewe mwanafunzi, wewe mwalimu, wewe mkulima, wewe mvuvi, hujui bunduki. Kitu ni kitu moja tu imebaki kwako, kukimbia. Kukimbia kutafuta sehemu ambayo kuna usalama, angalau haki yako ya kibinadamu kupumua unaweza kupata. Ndio hii maana ya ukimbizi. Halafu tangu nilikuja nchi hii Tanzania, sijawahi kukuta nchi ambayo watu wazuri kama Tanzania. Itaniuma, itanisumbua, tajaa na huzuni kuona nchi hiyo imeingia na vita, watu wa Tanzania kukuwa wakimbizi, sababu wamepokea watu nakimbia vita kabisa. Wa ndugu zangu, na waomba wa Tanzania, usikubali mazingira ya vita katini ye. Kuna njia nyingi kumalizana na shida kuliko kupigana. Njia nyingi kumalizana na shida kuliko kupigana. Siku mwanasiasa kusimama mbele ya watu kusema hao wameisha tuzarau sana, tumechoka, tutapigana, tutawaonyesha. Mimi nawashauri kitu moja, yule msemaji, chukueni mawe, pasua kichwa chake, bora afe kuliko alete balaa kwa nchi mzima. Wakati yeye nasimama huko kusema au tutapigana, tutaonyesha, familia yake tayari ameisha watoa nchini, wapo nchi jirani. Vita ile yeye naomba naita ndo nie wa Tanzania taathirika. Utakuwa umeisha urithi njaa, Ugonjwa bila hospitali, bila daktari, bila dawa, bila matibabu. Umeisha urithi haki ya kuishi kama binadamu. Swahili inanisumbua kidogo,
Inaeleweka, tunaielewa.
lakini Kiingereza nasema masaka. Kila mtu minaonia na shauri wa Tanzania tasimama mbele ya watu kusema hao wameisha tuzarau, zarau meisha tosha, wameisha tufanya hivi, tumeisha tufanya hivi, hatuwezi kukubali, tutapigana, tutawaonyesha. Mtu huyo pale pale, chukweni mawe, pasua kichwa chake, bora afe kuliko kuleta masaka kwa watu wote nchini. Na umri hii, halafu upendo, uzuri, maungano wa Tanzania walimeisha nionesha tangu niliingia nchi hiyo, nchi hii ndio inanishawishi kusema kauli hiyo. Na waomba, hamna ubaya nalingana na vita. Usibadilishe amani hii kwa kauli ya mtu. Hamna mali mzuri kwa nchi kama imani. Leo Mtanzania unaweza kuamuka, unaamuka wakati unaweza. Unaweza kukaa popote, unaweka meza yako, unafanya biashara yako. Unaweza kuenda popote, unakunywa maji, unafanya chochote unaweza kufanya. Lakini ukuwa mkimbizi, kwanza, kitu la kwanza, utembea yako kuna ukomo. Uhuru ya kutembea hamna. Sawa na kuweka sehemu ambayo una haki, uhuru kutoka nje kupita getini. Unasubiri kugawiwa, unasubiri msaada ambayo sana sana upati. Msaada huo unategemea kupata kuishi kama binadamu sana sana hakufiki. Kwa ndugu zangu, amani bora kuliko utajiri, sababu Kiingereza wana methali moja nasema, it's better I live in poverty and in peace than to live in riches without peace. Naomba wandugu zangu wa Tanzania tushike amani hii ambayo tunazo, tushike kama alimanzi, hatuachie kwa lolote, chama, kikundi, sijui nini. Afai, afai. Nawaomba, kabla ya vita ya Liberia, mtu angeniambia kwamba wewe utakuwa Tanzania, Afrika Mashariki, ambayo hata sehemu ya kulala una hakika, hata chakula una hakika kabisa. Ningempa kibao kwamba wewe una uongo, hawezi kutokea. Lakini leo angalia mimi, angalia hata viatu kuvaa sina. Nilikuwa personnel manager ya Jide Logging Company. T-shirt nimevaa, angalienu. Unaona?
Imetoboka, imetoboka.
Kuwa kama mimi ambayo ameisha jenga, alikuwa anapokea mshahara ya dola 3,600 kwa mwezi na maposho overtime. Ameisha jenga nyumba, amenunua gari mara tatu maisha yake. Mtanzania gani nataka kukua kama mimi, kuishia kama mimi, ajili ya vita, ajili ya kushindwa kumalizana na shida yetu na njia ya amani. Nawaomba, nashika mguu ya kila Mtanzania, kijana, mtu mzima, wazee, mwanaume, mwanamke, mkulima, mwanafunzi, mvuvi, mfanyabiashara, mfanyakazi ya umma, mfanyakazi ya shirika ya binafsi, mwanasiasa, mwanasheria, kila aina ya raia ya nchi hii.
Mwanasiasa.
Tutamani amani yetu. Vita hafai kila kitu. Nawaomba tukatae vita, tukataa vita, tukataa vita, tukataa vita. Jinsi tunaogopa kifo, ndio hivyo inatakiwa tuogopa vita. Sasa hii ndo jibu ya fupi tu kujibu swali uliniuliza. Liberia ilikuwa nchi ya zamani ya amani, kama ulisema hujakosea. Kipindi Liberia ilikuwa mstari ya mainchi ya Afrika kupeleka peace, amani katika mainchi ambayo wanavurugu. Uliongea mambo ya Biafra. Kipindi Nigeria wanapigana, Nigeria Mashariki ilikataa muungano, ilitaka kutoka na muungano kutengeneza nchi yao wanaita Biafra. Serikali kuu ikakataa, vita ikaanza. Nakumbuka kama miaka 64 na sijui siku nyingi, kipindi kwa mdogo.
Aya, sawa, kabla hujaendelea hapo, nataka hichi kitu tu nakiongea mara kwa mara kidogo, kama ambavyo ulikuwa umesikia toka tumeanza kufanya mahojiano katikati kule. Mzee Jimmy hapa ambaye kwako kwangu mimi anaweza kuwa mzee, kwako kulingana na umri wako kama umemzidi anaweza kuwa mdogo wako, anaweza kuwa baba kulingana na umri wake. Kuna sehemu tulifika katika episode zilizopita, alisema ameishi Tanzania, tumempokea vizuri kwa amani, mpaka sasa hivi yuko hapa, lakini anatamani kurudi nyumbani. Anatamani kama ikitokea amefariki, afariki nyumbani.
Anatamani sana kurudi, lakini kurudi kwake ndio mtihani. Liberia sasa hivi imetulia, ina amani, yuko George Weah pale. Hivyo ilikuwa ni vita vya zamani. Kwa hiyo ukipiga hesabu toka miaka hiyo, alikuwa mtu wa kutembea kutafuta amani, kaenda katika nchi ngapi ngapi, akafika Uganda, akakaa, akaja Tanzania. Unavyomuona hapa, yuko yeye kama yeye, ni tofauti na wewe. Sasa hivi pengine una familia yako, umeolewa au umeoa, una mke, una watoto, au uko nyumbani, uko sehemu salama. Hakuna kitu ambacho kinaleta furaha na amani katika maisha kama kuwaona ndugu zako, kuwaona watu wako wa karibu, familia. Na nikisema familia namaanisha ni ile ambayo kama hujaoa au kuolewa, watoto wako, baba, mama, bibi, uko nao pale, na marafiki, na sehemu ambayo umezaliwa. Hivyo ndio vitu ambavyo vinatupa furaha. Lakini unavyomwona Jimmy hapa, yeye hana hata kimoja hapo. Vyote hivyo hana. Hana ndugu, hana marafiki, hana mtoto, nani, vyote hivyo vilipoteaga huko. Yuko yeye kama yeye. Kwa hiyo tafsiri halisi ya mtu aliyepoteza matumaini tunaipata kwa Jimmy. Na sasa imefika hatua anataka kurudi nyumbani, anataka kurudi kwao. Kwa hiyo nataka tuungane mimi na wewe na watu wote ambao watatusikia, ambao pengine watawapa taarifa, tumsaidie aweze kurudi kwao. Anataka kamalizikie nyumbani kule kwao, ni hivyo? Anataka kamalizie muda nyumbani kwao Liberia. Nilimuuliza pembeni na nitamuuliza hapa kuhusiana na gharama ambazo zinaweza zikamsaidia yeye kurudi kule nyumbani. Tutamuuliza hapa tena ili tuweze kuongea naye, lakini kikubwa ambacho nataka kukisema, tumsaidie kwa kila hali yoyote ile ulichonacho, kidogo kikubwa, tunatofautiana. Kuna mtu anaweza akatoa, napiga hesabu kwa mfano, kila mmoja labda atoe 1000, umeelewa? Ni itahitajika tu watu kadhaa, kwa mfano kufika labda milioni 3. Ni mfano mdogo huo, lakini assume, hebu angalia watu wote tunaoangalia hii video, hata kama huna ajira, hata kama simu umeazima, lakini una uwezo wa kupata 1000. Hata kama huna ajira, mwanafunzi, una uwezo wa kupata 1000. Tumia 1000 yako hiyo, hata kama huna, ambao unaweza ukamwazima mtu, tuweze kumsaidia. Ana namba, utaongea naye direct na pesa utamtumia kwenye simu yake. Lakini pia kuna watu sasa hivi wanatuangalia, pengine wana fedha zaidi, na mamlaka zaidi, wengine ni kiongozi labda wa serikali ambaye kauli yake moja tu ikitumika inaweza ikamfanya yeye akarudi nyumbani kwao. Nikisema kauli kutumika namaanisha anaweza akatoa order bana, akapiga simu sehemu fulani, bana, kuna mtu huyu hapa, naombeni mumsaidie arudi kwao. Lakini pia hata akirudi kwao ni miaka mingi, anaenda kuanza upya, hakuna ambacho kitakuwa, yani hakuna ambacho alichokibakiza. Kwa hiyo mimi nataka tumsaidie, mimi na wewe, na mimi naamini kabisa wewe utaweza kumsaidia kwa chochote kile. Kwa hiyo simu unayo, si ndio?
Ndiyo, ninayo simu.
Namba umeikalili kichwani?
Sababu nilipata tu kadi yangu mpya
Mimi namba yako ninayo na nitaiweka kwenye video. Imesajiliwa nani, M-Pesa sijui Airtel Money?
M-Pesa, imesajiliwa M-Pesa.
Majina mtu akituma yatakuja majina gani? Ni Airtel Money. Majina yatakuja nani? Mtu akituma pesa jina litakuja nani?
Winfrida Doto, ndio
Winfrida Doto. Sawa, na namba yako ni ya Airtel ambayo tutaiweka kwenye screen hapo, mtakuwa mnaiona.
Airtel.
Na kwa sababu ana namba ya Airtel na siku hizi huduma zimerahisishwa, ukiwa unatumia Tigo Pesa utaweza kumtumia pesa mtu wa Airtel Money, kwa maana namba ya kaka Jimmy hapa, pesa inafika. Ukiwa Vodacom hivyo hivyo, ukiwa Halotel hivyo hivyo. Kwa hiyo kote inawezekana ukamtumia pesa na mitandao mingine na kote ikafika. Umeelewa? Kwa hiyo kwenye hilo naomba tushirikiane. Sisi tuko hapa, tuko kwetu, kwa maana ya nchini kwetu Tanzania, lakini yeye hayuko nyumbani kwao. Ameishi na sisi vizuri, lakini sasa anatamani kurudi kwao. Kwa mimi naamini Hata tungesema tuchangishane hapa kwa moyo mmoja, kufikia milioni 10 ingefika. Sasa kila mmoja atoe kwa moyo mmoja, aone yani kila mmoja ajaribu kuvaa viatu vya Bwana Jimmy. Yani kwa mfano wewe ashumu ungekuwa ndo yeye, yani wewe jigeuze uwe yeye, afu ndo utajua uhalisia, kwa sababu alivyosema hapa mpaka kuvaa, umeona nguo yake imetoboka, viatu chini vimeharibika, ni yebo yebo, lakini zimeharibika, zionekani vizuri. Kwa hiyo kama mtu anapata shida mpaka kwenye kuvaa, manake huyo maendeleo hawezi kuwa nayo. Sio kama hayatamani, hawezi kuwa nayo. Tafsiri yake hata sehemu yake ya kulala au kukaa sio nzuri. Kwa hiyo basi, kwa watu wote mlioko nje na mlioko ndani, tuache tu kucomment. Story nzuri imenifundisha, tusiishie hapo, tutoe, tumsaidie aweze kurudi nyumbani kwao. Anataka arudi. Na sasa kwa gharama inaweza kuwa ni kiasi gani kwa mfano ya kuweza kuwezesha kurudi nyumbani?
Zaidi ya milioni 1 hii mimi najua,
Kwa hiyo tuashumu 2 na kuendelea.
2 na kuendelea, ndio.
Sawa. Kuna watu mimi najua unanitazama wewe, tunatofautiana, lakini kuna mtu una uwezo kutoa hata milioni 3 peke yako, mwingine huwezi hata kutoa 10,000. Yule ambaye uwezo wake ni mdogo, toa 1,000. Wewe kama una uwezo kutoa laki, 200,000, milioni 1, milioni 2, basi tuweze kumsaidia ili na yeye ajisikie kama ambavyo unajisikia wewe. Wewe uko na amani, mambo yako yanaenda japo vichangamoto vidogo vya kawaida, lakini aweze kukaa sawa. Sasa tulikuwa tumefika pale wakati unaanza kuelezea Biafra. Tuendelee hapo.
Sasa walikuwa wanapigana,
Barakoa lakini hujaivaa.
halafu kweli ndo makosa. Sasa walikuwa wanapigana, serikali kuu inataka mashariki ya Nigeria, wanajiita Biafra, kurudi tena kwenye muungano. Sasa ilileta vita mbaya, alafu vita kali. Lakini aliyekuwa rais, makamu wa rais wa Liberia, baadaye alikuwa rais wa Liberia, lakini kipindi kile cha vita ya Biafra alikuwa makamu wa rais wa Liberia. Rais kipindi kile alikuwa William V.S. Tubman. Sasa makamu yake William Tolbert alisafiri na ndege hadi Biafra kati ya makombora, marisasi na safari ya kujaribu kuweka amani kati mafasi mbili hiyo. Hii iko na historia hadi leo. Afrika Kusini, Angola, Namibia, Liberia ilihusika kuleta amani na mainchi hiyo, hata Afrika Magharibi. Sasa baadaye ajili ya ukabila, ubinafsi na kutoaminiana na sana sana kutoelewa ikaleta vita Liberia. Nilisema kutoelewa ndo moja ya masababu ya vita ya Liberia, sababu iko watu wabaya wanaweza kuenda kati watu ambayo anajua hao elewa yao iko dogo, anaweza kuwadangania, kuwashawishi kuingia na vita.
Lakini hii mimi nafanya hivi, najaribu tu kuwapa Watanzania elimu kidogo kuhusu madhara ya vita,
Sawa sawa.
wasikaribisha mazingira ambayo italeta vita, wasipokee ushawishi wa chuki. Mtu unajaribu kupandisha chuki kati wa Tanzania, jue tu kwamba huyo adui ya umma, huyo sio mzalendo, huyo ana malengo tofauti ya malengo ya nchi ya waraia, wananchi wa nchi wa Tanzania.
Sawa. Sasa kwenye moja kati ya kitu ambacho nilikuwa nimekiongea ambacho ulikuwa umeniambia pembeni pia kwamba kuna wakati ulikaa msituni kwa miaka 6. Yenyewe ilikuwaje?
Najua mambo ya msituni tangu nilianzia na wewe ilikuwa naepuka,
Hutaki kuyaongea.
sababu mambo ya msituni sio mzuri.
Sio mzuri.
Kitu tuliona na msituni ya msitu kati mpaka ya Sierra Leone na Liberia, inafikiri ibaki hivyo, sababu pale unaweza kutembea mamia ya makilomita bila kukutana na mtu, uko tu msituni. Ukikutana na mtu ndo adui, hii kuuana. Sababu Charles Taylor baada kuamua kusababisha vita ya Sierra Leone akaanza kuhamisha kikundi chake kutoka Liberia kuingia Sierra Leone. Sasa halafu mali wa Liberia ilikuwa wanaiba waasi, wakiua watu, wanavamia magari manini manini, wanasafirisha kwenda Sierra Leone. Hata majenerali ya serikali ilikuwa magendo kubwa, ilikuwa inafanikiwa huko. Baada ya miezi 5 ya kikosi changu mji mkuu Monrovia, uwezo yangu nikapata ufahamu kubwa na umaarufu kubwa. Samuel Doe alikuwa baadhi ya wakabila yake wanakimbia nchi Liberia kuingia Sierra Leone, wanachukua njia ya panya. Wakati mmoja akaniita, anataka tusafirishe baadhi ya wakabila yake ambayo familia yake wa karibu ilikuwa shangazi yake Zipora na mume yake John, walikuwa watu kama wanani hivi.
Samuel Doe alikuita uwasindikize.
Ndio mwenyewe Mpaka alinipa cheo cha captain, kwa maarufu waliniita Captain Obstacle.
Okay.
Obstacle maana yake Kiswahili usumbufu, sababu niliwasumbua sana waasi.
Okay.
Sasa kweli tukasafiri na meli boat kutoka Monrovia Ikulu usiku, mimi na wajamaa wangu, mimi, Fasu, Faya na Adam.
Okay.
Kama kawaida yangu tunasafiri na mavyombo na tema mate na makombora. Tukafika kusini ya Sierra Leone, wanaita wapi? Yala nasa
Umesahau jina?
sio Bon Thailand, takumbuka.
Tuendelee tu.
Lakini sehemu tulifika wanaita Suleiman. Tukafika Suleiman, ndo pale iko mto mmoja wanaita mto Moa, pale inaungana na baharini. Mchanga, sijawahi kuona mchanga nyingi sehemu kama pale. Ndo pale tulifika Pujehun, wanaita Pujehun District.
Okay.
Sasa wakati hiyo waasi wa Charles Taylor wameisha anza vita yao pale. Sasa tukaanza, alafu na mguu,
Mnatembea kwa mguu hapo?
sababu pale hamuna gari, tunatafuta mwendo ya kilomita 100 na kitu kufika sehemu wanaita Kenema
Kwa mguu.
kwa mguu.